Mbuga za kitaifa, ndio maana zikaitwa mbuga za kitaifa. Waliomo mle ndani huwa ni wanyamapori, na unapopoteza mnyamapori ambaye unakuta maisha yake mara nyingi yako kwenye hatari, kwa mfano huyu mnyama faru, basi hapo huwa tumepoteza sana. Kwako inaweza kuwa ni kitu kidogo tu hivi, yani kitu ambacho hautokichukulia kwa, yani unakichukulia tu kijuujuu, lakini nje kuna watu ambao wanapenda kusafiri na kuja humu nchini ili kutazama yule mnyama pori ambaye kwao hayuko. Hapo ndio Kenya tunajiingizia pato, na anapopotea mmoja basi huwa ni uchungu kwao. Hapa kwetu ingawa kidogo wengine wanajitia hamnazo, lakini hili ni jambo kubwa sana. Ndio maana leo tumewapa fursa hawa madaktari ambao wanahusika sana na wanyama. Nimejaribu kuwadadisi sana ili wakuletee ile taarifa kwa kiwango cha mwananchi wa kawaida apate kusikia na apate kuelewa ni kwa nini wako hapa siku hii ya leo. Daktari Benson, kuna kitu ulikuwa unataka kuongezea kabla nikukatize pale?
Asante sana Manzu. Wacha niseme madaktari wetu wameweza kuchunga wale 6-7, wameweza kuchunga wanyama milioni 1. Hiyo twafaa kuwapea hongera
Na hao 6-7 ni kidogo sana kuangalia idadi ya wale wanyamapori.
kidogo sana katika
Hivi sasa kuna wale wanyama wanavuka kutoka Serengeti kuingia katika maeneo ya Mara hivi sasa ni wengi, ajabu ya saba ya ulimwenguni.
kabisa kabisa. Kuna hata zile magonjwa za leta sasa pande hii na inafaa kuwa sisi ndio tuwashughulikia. Kuna ugonjwa kama inaitwa malignant catarrh fever yenye yatoka nayo kutoka Tanzania ileta pande hii ya Kenya na inashika sasa mbuzi, kondoo pande yetu, itashika mifugo pande hii.
Na itashika mifugo. Hawa wanyama kumbuka, huwa wanaingiliana pia na wale wanyama wanaofugwa katika jamii ile ya Masai.
Kabisa kabisa. Sasa wacha nikwambie hivi Alimanzu kwamba leo tumeona vifaru vyafa na sisi kutoka chama cha Union of Veterinary Practitioners tunataka kusema kwamba hatutaki Wakenya wakuje watulaumu tena, kwa sababu tushawaambia wana veterinary doctors hawatoshi pale, hawatoshi kutibu hawa wanyama milioni 1 kwa sita. Hata kama wewe unafanya kazi namna gani, uweze fanya kazi namna hiyo. Lakini wacha nitaje hivi kulingana na ile Daktari Sam alisema kwamba hiyo ripoti ya Balala ni fake.
Kivipi?
Wacha niseme hivi, huwezi tumia mtu mwenye hajatambuliwa na sheria ya Kenya kufanya uchunguzi, nambari ya kwanza. Nambari ya pili, huwezi kuweka yule mtu wako na conflict of interest kuwa yeye ndio mwenye anataka anadetermine hiyo report, na unakuja badala ya kuchukua wale watu wa juu wenye walifanya uamuzi. Sisi tunataka kuuliza leo hapa, ni nani ndio alifanya uamuzi wa hii vifaru kutoka Lake Nakuru, kutoka Nairobi National Park ipelekwe Tsavo?
Sio Lake Nakuru, hapa Nairobi National Park. Lakini kwa upande mwingine unasema hiyo ripoti, tuzungumzie hii ripoti kwanza hapa. Mnasema kwamba baadhi ya watu pale hawakustahili kufanyiwa ama kuwepo kushiriki katika shughuli ile. Je, ikiwa labda alikuwa na vibali ambavyo vinavyostahili kumruhusu yeye kufanya kazi ile hapa nchini Kenya?
Hizo vibali ndio zinaweza kutuwezesha sisi kusema kweli huyu ni daktari.
Kuna wale
Bila kibali na uandike pale huyu ni veterinary doctor, sisi tunajua kabisa kabisa unaweza hata chukua hata hoka pale Nairobi akakuja akasimama pale kama veterinary doctor ili atangaze ile kitu unataka kusikia. Kwa hivyo veterinary services na veterinary services in Kenya ziko regulated na Kenya Veterinary Board. Na hiyo regulation ndio tunataka kuhakikisha ya kwamba inaheshimika. Na sheria za hapa nchini lazima ziheshimike hata tunapozingatia hizi maupelelezi.
ni kama Alimanzu, mwendazimu huko nje kutangaza wewe Alimanzu haujahitimu ama uko negligent kwa kazi yako, na hayuko kwa ile orodha ya sheria ya kutambulika kwamba yeye ako na ile kibali ya kufanya hiyo kazi.
Yeah.
Nambari ya pili niseme hivi, kuna ile inaitwa tofauti ya vile tuwafanya sisi kama tranquilizing.
Ndio, ndio.
Muundo ya kule Afrika Kusini si muundo yenye sisi tuwafanya hapa. Na hii ndio vitu sasa polepole yenye sasa mtu kwanza bila kuwa na hii board ya Kenya Veterinary Board yenye iko na mamlaka Kenya kutangaza kwamba huyu veterinary doctor ako negligent, na mimi nitasimama na tutasimama na tutasimama kusema hiyo ripoti, labda kukuwe na ripoti ingine, hiyo ripoti hatukubaliani.
Safi kabisa. Bila shaka nina imani kesho mtaitisha vyombo vya habari kuzungumzia masuala mengi kuhusiana na ripoti, lakini naomba tuidadisi kidogo hii ripoti. Umeanza kutaja kwamba baadhi ya sababu ambazo zilipelekea faru hawa kufa ni kwamba yale maji ambayo waliokunywa yalikuwa na viwango vya juu vya chumvi ile na kadhalika. Alafu nafahamu pia wakati mmoja ambapo wakati ripoti ikitolewa ni kwamba kulikuwa na ile hali ya stress ama mkanganyiko wa akili kwa wanyama hawa na vitu kama hivyo.
Naam, hizo ni swali mzuri sana manake hapo ndio maneno iko. Cause of death ama sababu ya faru kufa ilikuwa ni salt poisoning.
Vifo. Ndio.
Na tusiangazie vitu zingine ambazo ni side shows watu wanajaribu kuleta ati kusema poisoning, watu wengine wanasema ni stress. Stress, hiyo maneno ya stress ilikuwa introduced na Zimmerman ambaye sio veterinary doctor. Sisi tunaelewa ya kwamba salt poisoning,
Utahakiki vipi kwamba ni kweli Zimmerman alihusika kuweka kwenye mambo ya stress na vitu kama hivyo?
na ako kwa hii report ya Balala ameandikwa kama mmoja wa naam.
Mmoja wale ambao alifanya uchunguzi.
Haya, ile kitu nilikuwa nasema, ukifanya utafiti na ukifanya tranquilization, hata watu, hata saa ile ukipelekwa theater kufanyiwa upasuaji, ile dawa unapewa ina cause stress. Kwa hivyo hiyo ni stress ambayo inakubalika na ni kitu ambayo inajulikana hata before udungwe, unajulikana ile italeta stress kidogo ambayo inakubalika.
Ndio.
Ugonjwa wowote ule kama salt poisoning ikikuja, inaanza kuleta dalili kadhaa, na hiyo mwili yako inaanza kupata stress kwa sababu ya ugonjwa. Lakini stress inaintroduciwa hapo ili ya kwamba mtu fulani apatikane. Sasa kwa sababu hakuangalia mnyama vizuri, mnyama alipata stress akafa. Nataka ujue siku ya leo ukienda Kenyatta National Hospital, ukienda Karen Hospital, Nairobi Hospital, mochari imejaa maiti, lakini hakuna daktari yeyote amefutwa kazi. Madaktari wetu walifanya tranquilization mzuri vile inastahili, na sisi tunajua kabisa hiyo ilifanyika, na wakahamisha wanyama mpaka pale buga. Na nataka ujue kitu moja, siku za kwanza 6 wale wanyama hawakukunywa maji kutoka kwa ile borehole.
Naam.
Walikunywa maji ambayo ilikuwa inaletwa na lori, maji safi ambayo ni clean water, ile ambayo wardens walikuwa wanakunywa pia wanapewa. Hakuna mnyama yeyote alionyeshana dalili yoyote. Kama kulikuwa na stress ingionekana siku ya tatu ama siku ya pili.
Kupitia mwili wao ama kupitia dalili gani?
Dalili ikionekana, tuseme wamesema vifaru wamekufa kwa sababu ya stress, wangeanza kufa siku ya pili ama ya tatu. Lakini siku zote zile walikunywa maji safi, hakuna faru moja ilikufa. Walianza kufa saa ile waliachiliwa, sijui buza watabuza zimeharibika, sijui hazina mafuta, sijui nini, hazikakosa kuleta maji. Kwa hivyo wakaanza kunywa maji ya ile kisima. Na tunasema kama kuna kitu ambayo kuna mtu alipuuza kazi yake, sio daktari wa mifugo. Daktari wa mifugo sio mwenye ako responsible kupatia ng'ombe maji. Na tena kuna kitu Kibore amesema hapa, pecking order katika KWS ni kama ya military.
Ndio.
Amri ni kubwa kuliko mwenyewe, na ukipatiwa amri unatimiza, alafu unakuja kujitetea baadaye.
Lazima uitekeleze.
Na ndio maana tunasema one of the recommendations, tunasema madaktari ambao wanafanya kazi KWS kama wako uniformed, tuchague jambo moja, either wakuwe wardens, lakini wasikuwe uniformed. Ukuwe warden, unakaa kama warden na bado wewe ni daktari. Maanake daktari wetu anafaa kufanya decision ya hali ya juu, na akiambiwa kitu hata na management whatever level aweze kusimama imara kulingana na sheria yetu vile inazingatia, inasema lazima uweze kupatiana ama ukipata instructions lazima upate instructions kutokana kwa daktari, sio kutoka kwa layman.
Safi. Safi. Daktari Benson, la kuongezea kuhusiana na baadhi ya sababu ambazo zimetajwa kwenye ripoti hii kuwepo kwa ndio zilipelekea vifo vya vifaru hawa.
Nataka niseme hivi Manzu kwamba tuko na habari kwamba zile inaitwa environmental ecological report yenye ilifanywa kutoka 2012. Ya kwanza ilifanyika, bodi ya KWS ikakataa, ikasema vifaru haiwezi, ile vegetation, ile maji haiwezi saidia uhai ya vifaru pande ile, kwa sababu vifaru wanataka nyasi mingi, wanataka vegetation mingi sana. Ya pili Mwaka wa 2015 na 2016 wakafanya tena ingine, lakini wakati huo kukawa na kukakauka sana.
Ndio.
Bodi tena kwa ile kamiti ya Conservation Committee ya KWS wakasema hapana, vifaru hawawezi enda wapi? Tsavo. Na juzi wakati kwamba bodi ya KWS imeshaondoka Aprili, tarehe 11 Aprili wameshaondoka, ndio sasa hii amri inatoka juu inasema kwamba hii vifaru ipelekwe kutoka Nairobi, ipelekwe wapi? Tsavo. Ripoti ilikuwa imesema ya bodi, hata naziona kwamba kulikuwa na minutes yenye ministry ilikuwa inajaribu kutupea, lakini kwa hizo bodi ilikuwa imesema kwamba waangalie kwamba hata kama tumepeana ruhusa, muangalie, mulete ile inaitwa water assessment, salinity assessment. Hiyo ripoti mpaka wa leo ijawahi letwa.
Manzu.
Na ndio maana twasema wale watu kuna zile inaitwa siasa. Hata ukisikia Balala akituambia go to hell ni kwa sababu kuna vitu mingi naiva sana KWS yenye hata yeye lazima aje atuambie ukweli ni nini inaendelea. Kuna hali ya uongozi ya KWS yenye inang'ang'aniwa na sisi twajua vizuri.
Vyema kabisa, asanteni sana Daktari Benson na Sam. Hapa kidogo tunakwenda kwenye mapumziko, lakini nitakuja kupa fursa uje uongezee kile ambacho unataka kuongeza. Kumbuka mtazamaji, mjadala wetu leo ni kuhusiana zaidi na waliokuwa wanawasimamia vifaru wale ambao wamefariki. Hapa nazungumzia wale madaktari wa wanyama. Hawa ni viongozi kutoka muungano wa madaktari hao. Bila shaka wamekuja hapa leo kutuelezea hisia zao iwapo